Welcome back once again to Kenyan Media YouTube channel, and as usual, I'm going to be your host, and thank you so much for your great support that you are showing me on this platform by watching my videos each and every day. Now, my fellow Kenyans, nakuambia kimeumana. The government of President William Samoei Ruto is now threatening the youth of the Republic of Kenya ahead of 25th June protest this week on Wednesday. Why? Why are they threatening the youths of the Republic of Kenya? Because the protest that will be held on Wednesday 25th is all about to remember our fallen heroes who died under the hands of police brutality in the Republic of Kenya during the anti-government protest. My question is that why is it that the government is afraid on they or is afraid of their own children? Kwa nini wanaogopa? They are sensing the danger ahead of Tuesday protest. Washaanza kuogopa, it is true. I want you to watch this clip of the video where Isaac Mwaura, a State House spokesperson, is now sending a warning to the youth in the Republic of Kenya that are planning to hold the peaceful protest in the Republic of Kenya to remember their fallen heroes. And before you watch the video, ensure you like the video. Thank you so much for that great support of the like. Watch the video.
Mwanzo hakuna maandamano.
Oh, tarehe 25.
Tarehe 25 ni siku ya kufanya kazi.
Msemaji wa serikali, msikilizaji, Mheshimiwa Isaac Mwaura, tukiwa naye ndani ya studio zetu za Radio 47. Mheshimiwa, maandamano yanapangwa kufanyika hii kesho kutwa ambao ni tarehe 25. Kuna watu ambao wana wasiwasi kwamba ikilinganishwa na maandamano ya siku ya Jumanne ambapo tarehe 17 ambapo kulikuwa na maandamano, kukaonekana pale kuna goons ambao wametokelezea na vifimbo pale, wengine wakaonekana katika mitandao wakisema kwamba walilipwa, wengine wakaonekana wakisema kwamba wanajutia na wakiomba radhi hao magoons tu, na kuna video zikaonekana katika mitandao kwamba zinaonyesha kwamba maafisa wa polisi ambao walikuwa wako maandamanoni pale kujaribu kuleta amani, wakionekana kwamba hawachukui hatua yoyote dhidi ya wale magoons wenye fimbo pale. Msemaji wa serikali Mheshimiwa Isaac Mwaura, haya maswala mmeyaongelea, unaweza kuambia Wakenya labda hawa magoons mbona walionekana kufanya kazi kana kwamba wanaruhusiwa kufanya ile kazi na maafisa wa polisi? Labda mmejua aliyewatuma ni kina nani? You know, what can you say about that tukiwa tunaelekea katika uchaguzi huu, I mean katika maandamano ya tarehe 25?
Mwanzo hakuna maandamano.
Oh, tarehe 25.
Tarehe 25 ni siku ya kufanya kazi. Ni Jumatano.
Lakini si vijana wametangaza maandamano.
Ngoja kidogo. Sisi kama serikali tunasema hakuna maandamano.
Lakini mpaka maafisa wa polisi wamesema kwamba watalinda waandamanaji.
Ngoja kidogo, siku ya kufanya kazi ni siku ya kufanya kazi.
Imebadilika tena.
Siku ya tarehe 25 ni siku ya kufanya kazi. Wewe utakuja kazini hapa, mimi nitakwenda kazini kwangu, na wengine wa Kenya tusikizane. Kwa sababu nafikiri watu wanataka kuleta vurumai na taharuki na kadhalika, kana kwamba hiyo siku haifai kuwa siku ya kufanya kazi. Hiyo ni siku ya kufanya kazi, na huo ndio msimamo wa serikali.
Wenyewe wakihojiwa wamesema hata jana kwamba hawatarajii maandamano hayo yawe na vurugu lolote, wanataka kupeleka maua tu.
Ya Gen Z. Ukweli wa mambo ni kwamba hizo ni tetesi tu.
Naam,
Maandamano haya sio maandamano, ni uasi dhidi ya serikali, ni uasi. Unaona? Ni vurugu, ni wizi. Unaona? Ni kupiga wengine na hata kuwakabili polisi, kuwatukana maneno. Ndiposa kuwe na, kwa sababu kama hilo haijafanyika watu wengine wataona kwamba hawaja.
So that is how the spokesperson of State House, as Isaac Mwaura, dropped a bombshell, a threatening. And you need to understand that that is a State House spokesperson. And that is the body language of President William Samoei Ruto. Ruto is using his advisors, his spokesperson, his allies to send a message to the people of Kenyans on his behalf. That is the body language of President William Samoei Ruto. Ruto is afraid of the youths in the Republic of Kenya. Ruto is afraid of his own children. Why? Youth are just going to the street to have a peaceful protest. Why are they afraid? They are now planning to deploy the goons again ahead of the Wednesday protest. Goons will be deployed there. Let me tell you something. Lazima watakuwa hapo kwa protest.
Kwa nini wanaogopa? Why are they afraid? That is the question they should answer. They need to give us the clear indication on why is it that they don't want the youth in the Republic of Kenya to protest. Yet, according to our constitution of 2010, we are having the right to protest as the citizens of the Republic of Kenya under our constitution. We didn't tell President William Samoei Ruto to betray his own promises. We didn't tell President William Samoei Ruto to impeach Rigathi Gachagua. Those are his problems. Aache kutuletea makasiriko yake. Nani alimwambia, who told William Samoei Ruto to betray his own promises? Because that is the big reason that have made the people of Kenyans to be the enemy of, to be more anger and enemy against his government and complete unfulfilled promises. Because we all understand that the government of William Samoei Ruto is built of culture of lies. And those are the reason why the mood in the country right now is all about Ruto must go. It is all about Ruto must go. So right now, Kenyans are just waiting for the leader that they can elect in 2027 election. Because washaamua ati Ruto atatoka. And the song of the day is all about Ruto must go. So I don't know the reason why they are now trying to block, to threaten the youths of the Republic of Kenya not to go and have a peaceful protest. Kwa sababu hao ndio wanaleta shida. These police officers are the big problem. Because wakishakuja CBD, wanaanza kututupia tear gas. And the moment they start lobbing tear gas to the peaceful protesters, watu hawatanyamaza, wataanza kuwatupia mawe, kurusha mawe, kurusha nini. Hao ndio wanaletanga shida. Let them stay aside. If they want to see a peaceful protest, let the police officers not cover up the peaceful protest with live bullets together with tear gas canisters. Wache hizo mambo za tear gas, rubber bullets, live bullets. Wataona peaceful protest, lakini wakuja na hizo vitu na water cannons, sijui mara nini, there will be no peaceful protest. Kenyans are planning to return back to the street in honor to remember their fallen heroes. But the government does not want to allow them. Why? We didn't tell you, Mr. President, to betray your own promises. That one is your own downfall. You are the person who created all these problems. So there is no need of threatening the lives of your own children that are going to protest. No. Yesterday, Moses Kuria shocked the people of Kenyans that 2027, there will be no presidential election. Why? We need those two answers. Number one, the reason why you don't want the Gen Zs, the youth in the Republic of Kenya, to hold peaceful protest. Number two, you need to tell the people of Kenyans the reason why you don't want to chair 2027 election. The reason why you don't want presidential election in 2027. Why? We need an answer. They are afraid right now of what might happen. They are now remembering what happened last year in 2024. Things were not good for President William Samoei Ruto. It is only Raila Amolo Odinga who saved William Samoei Ruto from the wrath of the Gen Z protest, of the Gen Z revolution. So we are just returning back to the street for the remember of our fallen heroes who died under rogue police brutality, under rogue Ruto police brutality in the Republic of Kenya. And these are the things that William Samoei Ruto cautioned when he was campaigning, that this issue of police brutality, illegal arrests, extrajudicial killings will not be witnessed under his watch. But what Kenyans are facing right now is totally opposite to what William Samoei Ruto told the people of Kenya. So, Mr. President, please let the people of Kenyans protest. It is our right because it has been written to the Constitution of the Republic of Kenya. It is under our constitution that we have right to protest. Tuonane baadaye. Bye bye.